Wakati dunia ikiendelea kukabiliana na vitendo vya ukatili wa kijinsia pamoja na unyanyasaji, bado katika jamii yetu matendo haya yamekuwa yakitokea siku hadi siku, hali iliyotulazimu mpaka kufika katika mtaa wa Mbugani, kata ya Kishiri, jijini Mwanza, kwenda kutazama tukio la kutupwa kwa mtoto anayekadiriwa kuwa na umri wa miezi 3 aliyepewa jina la Baraka, na hapa mwenyekiti wa mtaa anazungumza.
Mi naitwa Ali Selemani Shija, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mbugani, kata ya Kishiri, halmashauri ya jiji la Mwanza. Mnamo tarehe 5 mwezi uliopita tulipata taarifa za mtoto kuwa ametupwa katika mtaa wangu majira ya saa 1:30 za jioni. Nilipofika nikakuta kweli mtoto ametupwa na akilia sana katika eneo langu la mtaa Mbugani, ubalozi wa Sofia John. Nilipofika pale mtoto yule kwetu tulimkuta na hali mbaya, analia na yuko wazi baridi. Kwa hiyo tulichokifanya sisi kama serikali ya mtaa, tulimchukua mtoto yule tukampeleka mpaka kwenye kumpatia huduma za kwanza za kibinadamu. Kwa maana alikuwa analia, tukajua ni njaa, akanunuliwa maziwa, akawa amepewa maji ya kuoga, na baadaye alipokula mtoto akawa ameshiba, akawa ameanza kuchangamka kidogo. Kwa baada ya kuwa mtoto ameanza kuchangamka, tulichokifanya ndiandika barua ya kwa ajili ya kwenda kutoa taarifa kituo cha polisi cha Nyakato, kwa maana ya kwamba mtoto huyu tumemuokota, serikali iwe na taarifa. Kwa hiyo baada ya kuwa mtoto yule asubuhi yake kulipokucha akawa anaendelea vizuri, tuliondoka pamoja na mama ambaye amemuokota na wananchi wote waliokuwepo, tukawa tumeomba basi watawanyike. Mtoto yule tukamuomba balozi wa eneo lile akute anamwangalia, tutaendelea kushirikiana naye. Kweli taarifa ilipofika kituo cha polisi, aliandikiwa barua kwa ajili ya kwenda ustawi wa jamii na taratibu zote zilifanyika za kisheria. Baadaye tukawa tumelizia wote kwa maana ya serikali ya mtaa, mtoto yule aendelee kukaa kwa balozi na sisi tutaendelea kushirikiana naye katika kumlea mtoto yule. Lakini pia nimshukuru, wakati huo alikuwa bado mheshimiwa mgombea wetu diwani wa kata yetu ya Kishiri Maziku, na baadaye aliendelea kutusaidia kushirikiana nao wote kwa pamoja. Kwa hiyo diwani alitoa gunia la mchele pamoja na hela ya maziwa kwa ajili ya kuendelea kumhudumia mtoto yule. Na baada ya hapo mtoto yule tukawa tumepata kibali cha kuendelea kukaa kwa balozi. Kwa hiyo tukaona ni vizuri sasa angalau na sisi tuendelee kutoa ushirikiano kwa kutoa taarifa hizi kwenye vyombo vyetu hivi vya habari, ili ndugu zake wote walipo waweze kuja kumchukua mtoto huyu kama wataweza kumfahamu. Na pia tuombe wananchi sasa wasiendelee kuwa wanatupa watoto kiasi hicho, ni tabia ambayo haipendezi. Lakini pia nichukue fursa hii kuomba kwa wananchi wote wenye uwezo wa kuendelea kutoa ushirikiano kwa mtoto huyu na serikali yetu, basi tuendelee kushirikiana ili mtoto huyu aweze kupata huduma za kijamii.
Sofia John, mwanamama na mjumbe wa nyumba kumi, ndiye aliyechukua hatua ya kuchukua jukumu la kuishi na mtoto huyu. Hapa anazungumzia jinsi tukio lilivyokuwa na namna ambavyo yeye ameguswa na tukio hili.
Mimi kwa jina naitwa Sofia John, ni balozi wa eneo hili. Sikumbuki tarehe. Kuna siku moja nilifatwa na wabodaboda usiku hapa, wakaniambiaje, kwenye eneo lako kumetupwa mtoto mchanga. Na kweli nilipoenda kwenye tukio nikamkuta mtoto mchanga analia, hana mama yake, hana baba yake, haeleweki ametoka wapi. Baada ya hapo na mimi nikafikiria nikasemaje, siwezi kumbeba mtoto peke yangu bila ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa kujua. Basi nikampigia mwenyekiti wa serikali ya mtaa simu, akaja. Usiku huo huo tukaenda kumtafutia mtoto maziwa kwenye hoteli fulani ya Mama Maguha. Baada ya hapo mwenyekiti akapiga simu polisi, kuna mtoto mchanga ametupwa huku. Mwenyekiti wakamwambia kesho nitakuja tumchukue maelezo. Basi kesho yake ni kweli nikaenda mpaka polisi pale, nikachukuliwa maelezo nikiwa na mtoto huyu.
Baada ya hapo maaskari wakanipa barua ya kupeleka kwenda ustawi wa jamii, nikaambiwa niwapelekee ustawi wa jamii mjini, na kweli nilifika ustawi wa jamii. Yule mama mkuu wa kituo cha pale akaniambia nenda kakae naye wiki 3 urudi hapa, labda ndugu zake watakuwa wamejulikana. Wiki 3 zikaisha, nikaenda tena, wakaniambia hamna, wewe nenda kakae naye, ukakae na ukoo wako tu, maana hawajajulikana, uje na vijana wako mje twende mahakamani niwape kibali cha kuishi na huyo mtoto. Na ndio mpaka sasa hivi kijana wangu alikuwa amebanana, namsubiria akimaliza sikukuu ikipita tunaenda mahakamani kuapishwa niishi na huyu mtoto.
Kama kuna ndugu zake.
Ni kama kuna ndugu zake tunawakaribisha waje wamuone mtoto wao.
Na labda mama, unakutana na changamoto gani, unaomba watu wakusaidie?
Mi naomba tu msaada kama kuna wadau wanajitokeza, maana bado ni mtoto mdogo, anahitaji mahitaji mengi. Anaweza kukuugua, anaweza kula, huwezi ukamlisha chakula kama cha mtu. Tulipomkuta alikuwa amevalishwa kakinyera mumo na pampers alikuwa amefungwa, alafu akawa amelazwa kwenye kabebi show kwenye manyasi.
Tukio la kutelekeza mtoto ni hatari, maana inaonekana sasa jamii imepoteza nyingine, imepoteza mwelekeo. Maana kina mama sasa wamejichanganya kwenye mambo ambayo yanaonekana sasa watoto wanaweza kupoteza maisha. Lakini sasa sisi tulio na akili timamu ambao tunaweza kuliona hili, tuchukue hatua, maana hatua hizi zitatusaidia hao watoto kesho na kesho kutwa watakuwa taifa jema.
Wanaotupa watoto ni wajinga, hawana akili. Mimi nitupe mtoto wangu? Mtoto wangu hata kama mwanaume wangu akinipiga usiku, nabebelea mtoto wangu naenda naye kabisa, simwachii mtoto, bado mdogo.
Calvin Thomas, WinWin TV.